Wakristo lowur.
Wakristo wote wa sehemu hii ya Alale Missionary Area,
Kole Wakristo yobo missionary area Alale.
muniruhusu niwasalimu
Kole ochomwan te wechara takwesakwa.
kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Atakwesakwa mara nyata Yesu.
Sala Yesu.
Sala Yesu.
Dunia hii inatetemeka.
Kole ng'wenyini bo ye kipotan.
Dunia hii ambayo tunaishi inatetemeka.
Ng'wenyinete mi kebesteo kikutor
Kwanza imetetemeka kwa sababu ya siasa.
Kole kitimtima ng'wenyinete yombo siasa.
Hata kuko na watu wamekosa kanisa kwa sababu ya siasa.
Aki mami biik kibakwana cha biik kanisa mbolo makala siasa.
Jana niliona kwa simu yangu
Kole metu karo sanba simunyan.
upande hii kwa hii kaunti,
Ombo koronete kaunti neteny.
kuna mtu alipigwa mawe kwa kichwa
Kole mi chi nyo kawira kaumet.
na damu ilikuwa ikitoka.
Atola bayanyu kuumu kisen.
Na alikuwa amevaa uniform ya chama moja.
Ake wala kena uniform nyobo chama.
Nikaona kweli dunia imetetemeka kwa sababu ya siasa.
Lenda asuwala kipotan ng'wenyo siasa.
Kwa sababu mtu ametoka damu kwa sababu ya siasa.
Kile asuwa chi nyo kamilta kisanga chombo sababu siasa.
Nataka niwaambie dunia hii siasa imetetemesha.
Kile nyona koso wala ng'wenyini bo yenyu ketimtima ng'wenyo bo siasa.
Jambo la pili, maneno mengine ambayo yametetemesha dunia hii
Ng'olyone nyobo deny. Ng'al walaka cho ke ng'wenyinete potan.
ni kama mtu atapoteza kazi.
Le muko kiposto biik kasine kwa.
Huko na mtu mmoja aliniambia hadithi,
Mete mi chi kimwowan tiangoi.
akaniambia alifutwa kazi siku moja.
Le kiking'ong'okta nyinde kasi
Na alipofutwa kazi, dunia yake ikatetemeka.
Akotini king'ong'okta Le nyono kipotan ng'wenyinyi.
Hata marafiki waliogopa kusalamia yeye,
Le nyono kiwa kong'ot kutakwesinde.
kwa sababu walifikiri akiwasalamia hata yeye atafutwa kazi.
Kile chi kunan wala kala tata na majidi mora takwes kebutan ane kasi.
Yaani nakwambia dunia inatetemeka ukipoteza kazi.
Le nyono potan ng'wenya te kurele boronya pistone kasi.
Na anasema huyo mtu marafiki waliokuwa wakimtembelea
Le nyono hata ile kong'oti chi memunye tikite kirutokyi.
wakaacha kumtembelea, hata jamii yake hawakumwendea tena.
Kile chi ata marutokyine chichi. Hata chini le mone chi nda katanyi machamye nabo kubechi.
Nataka niwaambie, wakati unapoteza mali,
Kile nyono tine kapusta biik yanyu tukukwak.
dunia inatetemeka.
Kutor ng'wenya kipotan.
Ninajua mtu mmoja ambaye alikuwa MP
Kimi chi kile MP akong.
na alipopoteza kiti,
Kotini kipoteza nyina ng'acharunyi.
kwanza bibi akamwacha,
Kutor kamamone kusemtawa katangwa.
baadaye marafiki wakamwacha,
Koite kitoya kong'ot.
hata gari hana tena.
Ak matakana kiting'eta maminye ng'at.
Na unajua ukipoteza cheo, hata umbo yako inaweza kukuuma we mwenyewe,
Kala nyini kepusteni kapoteni kasi yo. Hata kukudong'unyi sirinyi kukudong'unyi.
kwa sababu haupeleki nyama tena, na maisha imetetemeka.
Maminye kochote kochine Kile nyono kumpotan ata ng'weny.
Nataka niwaambie katika Biblia kuko na mtu ambaye alikuwa anaitwa Danieli,
Ombo ng'ala Biblia. Kimi nyo kikuro Danieli.
na Danieli alikuwa mtumishi wa Mungu,
Kile nyono Danieli kimotorinto Tororot.
lakini siku moja dunia yake ikatetemeka,
Kile nyono kure la asisa to kipotan ng'wenyinyi.
kwa sababu kulikuwa na watu walimtafutia makosa,
Ombo lakini bicho kiyerchini tukole lelut.
lakini hawakupata makosa yote na Danieli.
Kile kiyarata tukole makosa la manyornye.
Lakini wakasema tutatafuta Danieli
Kile kiyerecha chile Daniel.
kwa maneno ya maombi, na kwa maneno ya maombi wakaambia mfalme ya kwamba hatutaki mtu aombe Mungu wa kweli,
Ombo ng'ala saut. Ambo ng'ala saut. Kimwochi baito ile. Le. Kile mamerecha nye chi nyo soe Tororot koman.
kwa sababu walijua watapata Danieli kwa makosa ya kuomba.
Kamwa le aranoni nyo kimukonecha kenomone Daniel mba kinyor lelut.
Sijui wewe wakitafuta makosa kama watapata,
Wato mongite nyenyi lo to kile kiyerchini nyi ya lelut to kinyorchini nyi lelut.
lakini Danieli walitafuta hawakupata,
Kile kiyar kyole lelut nyo nama Daniel ata.
mpaka wakasema tutampata kwa maombi.
Kile mami wala nyorchinecha tugul ata soe Tororot.
Basi Danieli ilipofika saa 9
Kure la tale sati chole mun kang'wan.
akafungua dirisha penye kila mtu anaona,
Kaya kuka dirisha to yata suwi changa tugul.
na akaelekeza uso wake kuangalia Yerusalemu,
Atol kuna kuta teta kachu Yerusalem.
na akaomba Mungu.
Roro nyono mang'ot mang'isi.
Na watu kumbe wanamwangalia.
Mi biik kurumu wala le dirisha.
Wakaambia mfalme, si ulisema watu wasiombe?
Anta kimwochi mwochi baitoin le kenda kimwa le mamechine kisar biik.
Lakini mbona Danieli ameomba?
Kale wene nyile Daniel towene sotoret.
Na mfalme akasema, kama Danieli kweli ameomba, sheria ambayo imeandikwa lazima atupwe kwa tundu la simba.
Kamwa baitoindet le atoka sangu Daniel o. Kile nyono bolo kikekir mpaka katiba mara kewirchi koba ng'etuny.
Na kweli wakaamua kumtupa kwa tundu la simba.
Kile nyona kesit chicha kepka yaba ng'etuny.
Dunia ya Danieli ilitetemeka,
Kile nyona kapotan ng'wenya nyobo Daniel.
lakini Danieli hakutetemeka.
Wolo mapotan ya Daniel.
Nataka niwaambie, dunia inaweza tetemeka,
Kile nyona muka potan ng'wenya.
lakini tubakie imara kwa Yesu Kristo.
Ye. Keyongo mbo Yesu Kristo.
Nataka niwaambie, mambo mengi yanatetemeka.
Kile nyona kwana ng'ala chopo tiye ng'weny kapotan.
Pesa inaweza tetemeka ipotee.
Atine kapote robian kapotan kora.
Marafiki wanaweza tetemeka wakuache.
Kile nyona pisteni kong'ot kapotan kora.
Lakini nakuambia leo tunataka kujua siri ya kubakia imara dunia ikitetemeka.
Wolo mwowunyi le macha kengit wungut nyopo tamenyoru nyi potan nyomi ng'weny.
Danieli alibakia imara, na hata wakamtupa kwa tundu la simba,
Kiyo Danieli. Kewirchi nyu kabono ng'etuny.
lakini alibakia imara.
Kuge nyinde.
Na nakuambia mfalme hakulala usiku.
Lene marinye baitoinde.
Yaani kipirtagei, yani hakulala, alipenduka usiku mzima.
Lende kiwo ngone ke
Akasema kweli Danieli yako imara ama simba imekula yeye?
Lende kiwircho ye la yowete kisaba Danieli ala kima.
Hakuona, akafikiri saa zingine ni saa 12, kumbe ni saa 6 ya usiku.
Kimeng'e wakati nye tolo tokono.
Akarudi kulala, akiangojea asubuhi kuona kama Danieli atasimama imara ama Danieli atatingika.
Utor kiringat. Mi king'ete takwo. Lete kisaba chichi le Daniel kakima. Anta kipotan Danieli.
Na ilipofika asubuhi, pali pa kwanza alienda, akaenda kwa tundu la simba na akaangalia chini na akasema, Danieli, mtumishi wa Mungu aishiye, je, uko hai?
Atakere takwo. Woni kiwanyinde. Wo kuros kabono nabo ng'etuny. Akuros wole ng'weny. Kile wena Daniel. Motorindo tororo satate. Itechi satate so.
Akasema, ee mfalme, ishi milele.
Kong'alo omong'isi yano cha satate.
Mungu alituma malaika akafunga midomo ya simba, na mimi niko imara.
Kile kayone toro malaikayan. Kara kutu ng'etuny. Lo mita gonga yeni.
Na wakatoa Danieli, alafu wakachukua wale walistaki yeye na wakatupa hawa.
Kemusu na Daniel walae. Kenam cha kikisitakin. Kewirta.
Na Biblia inasema hata hawakufika nyuma, hawakufika chini, walikuwa wote mfupa.
Le merel. Lene merel ng'weny. Kele koko kiwo kinyoyin.
Unaweza weka matumaini kwa vitu vya dunia hii, cheo ya siasa, marafiki, na wewe uangamie.
Imetoitena kikanete. Omba tugun chebo ng'wenyini. Ng'ocher chebo ng'u siasa. Kong'ot. Nawe nyaril.
Leo nataka tujue siri ya kubakia imara.
Macha keng'ete ya wungut. Keyong chombo kiana.
Somo letu la leo inapatikana kwa Zaburi 108 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho.
Masome nyonyo aswan. Mi kitabu Zaburi. Atole 108. Mpaka tonita mpaka sarum.
Nataka niwaambie Zaburi hii iliandikwa na Daudi.
Keker kinyokuro Daudi.
Na Daudi aliandika
Keker Daudi iyengu.
mwaka wa 1000 kabla miaka 1000 kabla Yesu kuzaliwa.
Atale kenyisiek 100 tomo 1000 tomo ke Yesu.
Na Daudi aliandika ikiwa dunia yake ilitetemeka.
Lenyona keker Daudi to kewirto ng'weny kipotan.
Na hata sio mara moja, ilitetemeka mara mingi.
Amere kikir konyil akonga. Kipotan ambo asis chochang.
Mara ya kwanza Daudi alienda kupigana na Goliathi.
Nyobo tai kiborye chichona ngo Goliati.
Dunia yake ilitetemeka, lakini akabakia imara.
Kiborye ng'wenyenyi. Kudong'inte kuyo.
Lakini alipopigana na Goliathi, Goliathi akamwambia, wewe kijana mdogo,
Atini kiwirkei ngo Goliati. Kole nyino Goliati chi ile nyine kim.
nitakukatakata na kutupia mwili wako ndege.
Lendo taratara borto ngunya tana tupa udin.
Lakini
Daudi.
Daudi akabakia imara.
Kuge Daudi.
Akabakia imara.
Akuge Daudi.
Na Daudi alipobakia imara, akaambia Goliathi, unanijia kwa silaha na kwa upanga, lakini mimi ninakuja kwa jina la Mungu aishie.
Otini keke Daudi. Kole winjinani ngo karibu boryot. Ngo ngot. Kole ngunan ngo paka nata teror nyomangisi.
Na Biblia inasema ya kwamba Goliathi alianguka, Akasimama.
Le nyana ko pat Goliath kuge Daudi.
Sauli akatafuta kuua Daudi,
Mito ni kuro Saul nyo kiyero wolo tikto na bonga tijile Daudi.
akamtafuta kwa sababu alitaka Daudi asikuwe mfalme.
Akiyer. Imamache nye Daudi kiluku paitoin.
Lakini Mungu kwa neema yake akamsimamisha imara.
Ombo taroro mokoroche. Uke kicha kuya.
Na alipomsimamisha imara, Daudi akawa mfalme.
Atini kiye nyinde. Kala ko Daudi paitoin.
Hata mpaka leo Yesu Kristo ni mfalme kwa mlango wa Daudi.
Hata mpaka ye. Yesu Kristo. Ile nyana paitoin mpaka ba Daudi.
Nataka kusema mara mingi maisha ya dunia ya Daudi ilitetemeka,
Le nyana maisha ya ba Daudi ke potan.
lakini akaandika kwa Zaburi ya 108
Ke kera Zaburi namba 108.
mstari wa kwanza, Ee Mungu, moyo wangu uthabiti.
Otini tai. Kile mukula wonyu itebanyo chichimate.
Nataka niwaambie kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo,
Mat nyobo amta tanyaswana.
ya kwamba moyo wangu uwe imara kwa Bwana hata dunia ikitetemeka.
Le lokona mukula wonyu nyo chichimate hata kawa munyata kupotan lene.
Moyo wangu uwe imara kwa Bwana
Le mukula wonyu chachemala sinyu ambolo mie chotion.
hata dunia itetemeke.
Hata kapotan munya.
Na nataka niwaambie sababu tatu peke yake
Omo anga chole samak.
ambaye moyo wa Daudi ulibakia imara kwa Bwana.
Choki Daudi kuyo mbolo mie chotion.
Jambo la kwanza, moyo wa Daudi ulibakia imara
Ngelione nyobo tal. Gige mukula Daudi.
kwa sababu
Ombo
ya Mungu vile alivyo.
le wolo lata teroret.
Nataka niwaambie moyo wetu unabakia imara, kitu cha kwanza, kwa sababu ya vile Mungu yuko.
Le nyona tabi so mukulis ga jalo tina mbolo mi teroret mangare.
Kwa sababu jambo la kwanza, Mungu wetu ni Mungu wa huruma.
Lenda teroret nja tangisionet.
Yeye anatusamehe dhambi zetu na anatupokea vile tulivyo.
Nyinde yola stowe chango kicho. Akitoke chale uli kala teja.
Haijalishi umetenda nini, ukimwendea Bwana atakupokea vile ulivyo.
Merpa nyele kienyi ne. Ato iwe che chotion. Toki nyi le woni la teny.
Mimi ni mtu Chepkos.
Ani ocha chepkosion.
Hakuna Chepkos hajawahi kosa kunywa pombe.
Kala chepkosion mami atoki kosan maye koman.
Na mimi nilikuwa nakunywa pombe chang'aa, kangara, alafu na hiyo pombe yote nilikunywa.
Ani nyoto ye koman. Chang'a chokile nakangaren. Pombe chala urkaen.
Lakini Mungu ni wa rehema, akanisamehe na akanifanya kuwa mtumishi wake.
Kusio nyana terorot. Lesto wanan. Kwikan alikuwa motwaindenyi.
Hata dunia itetemeke, mimi nitamwendea Bwana kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma.
Hata kapotan mwenye. Owechina chotion. Le wow kisionetenyi.
Nataka niwaambie, siku moja nilikutana na mtu mmoja, tulikuwa tunavuta naye sigara,
Asa konga. Kale kikir chama chango chito nyo kichomecha taba sigara tukul.
na hata nilikuwa ninavuta taba nyowou,
Lenda kyoyuba taba na wow.
ile ambayo ukivuta macho inakaa kama ya ng'ombe tani,
Lenda katini keyube taba nona teri tunye konyo batany.
na hata unaweza kula ugali gorogoro mzima.
Yomenyi panyini le korokoro akonga doli.
Nilikuwa nasikia kuna mtu mmoja alikuwa akivuta taba nyowou, alikuwa anakula mahindi 32 ya kuchoma.
Lenda mi chi nyo kioma taba na lenda yelenda pangi. Lenda amai war mahindi njole tamanu samma ko cholo deny.
Huko nyinyi alikuwa akiumia sana, yaani ameolewa na trakta ama na mtu,
Lele nyona kiumia nyo. Gala chi chonyo we kine nyone tai ka kitrakta nyata chi.
kwa sababu mahindi 32 yote,
Kwam mahindi vile 32.
halafu tena anakula pan na kukunywa maziwa hidone.
Akinya pandeni. Akimi chotoni.
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja.
Alo moko ng'olyonde
Nilikutana na rafiki yangu, tulikuwa tukivuta naye bangi na sigara na pombe.
Lo nyoru akong ye kiyube cha tapo ya kemute ya keyube sigara.
Akaniambia, leo usijali, pesa niko naye,
Kamwa laswano me mwa yo tinga robiyen.
pesa nimeiba mahindi ya baba yangu, niko na pesa ya kutosha.
Kole kachora paya kwa babu chang. Otinga robiyen chomitinete.
Ukitaka tukunywe chang'aa tutakunywa, ukitaka ile ya duka ile ya baa tutakunywa.
Ato kemere ke changa ke. Ato kemeche ke chapa ba ke.
Lakini nikamwambia kitu kimoja, nataka nikuambie, uko sawa isipokuwa kitu Kimoja.
Enda mwa chale. Anyo mwa ng'olyon akong. Imitenyi sawa kuboto konga.
Haujui Mungu ni wa neema,
Mengite tororot kisionet.
yeye ni wa rehema, alinisamehe na mimi ni mchungaji.
Nyinde ba kisionet. Kilesto wanin. Achama sawonienyi.
Akaniangalia kutokea mguu mpaka kichwa, akaniambia, Chesosi, wewe ni mchungaji,
Lenyo kurota ngatakel mpaka mat. Lele Jesu ichi so mchungaji.
wewe ni padri, nyoman, wewe ni padri.
Ichi so padri. Ichi nyiman padri yete.
Nikamwambia ndio, mimi ni padri.
Ole jaja padri.
Akaniambia kama wewe ni padri, watu wote wanaweza kuwa padri.
Lenyo na atote tena padri wakuluku bila ukure mangun padri.
Nikasema ni kweli, kila mtu anaweza kuwa padri kwa sababu Mungu ni wa rehema.
Lamwa la man luku. Ombo lo ngitele tororo ba kisionet.
Hata dunia itetemeke, mimi nitamwendea Bwana kwa sababu ana huruma na hata ananipatia nafasi ya pili.
Ata kapotan ngunya. Owechi na chochon bolo kisionet. Akukonan boroinyo bodeng.
Hata nikianguka, kwa neema nitasimama.
Ata kabutan. Ah ugongan ba torokyo.
Hata dunia itetemeke, Mungu atanipa nafasi ya pili tena.
Ata kapotan ngunya. Konan tororo boroinyo bodeng nga.
Nataka niwaambie, hata kama ulikuwa umerudi nyuma, usisahau Mungu anapatia watu nafasi ya pili.
Amwowo kale. Ato kimilai let. Lente meutie tororo konu boroinyo bodeng.
Hata nafasi ya somok
Akitiketa boroinyo bo somok.
anakupa tena, wewe umrudie.
Koninyi nga. Mlonjino.
Nataka niseme ya kwamba mimi moyo wangu unakuwa thabiti, kwa sababu jambo la kwanza, Mungu wangu ni wa rehema.
Ani. Kelu mukula unya chikimate. Lomba nyobo ta tororo ya bagisioneta.
Namba mbili, Mungu wangu ni Mungu mwaminifu.
Nyobo deng. Le tororo tinya ku kanate.
Yeye ni mwaminifu, hawezi kuniacha.
Le nyono kanate nyine mapstena ninye.
Hata nikiwa kwa shida, yeye hawezi kuniacha.
Hata kami kambelenya. Mapstena ninye.
Hata walipotupa Shadrach, Meshach na Abednego ndani ya tanuru ya moto, Mungu hakuwawacha.
Hata serre ngomi kewirta. Kewir chichane kama ma. Mapstenya tororot.
Nebukadneza alipoangalia kwa tanuru ya moto, akaangalia akasema, si nilitupa watu watatu,
Otini kisiwina Nebukadneza. Ula ayo chana ta wirta bisa manga.
lakini mbona wako wanne?
Atmi nyobo ang'wan.
Na huyu wanne ni kama mwana wa Mungu.
Akinyete ba ang'wan lete chimongo tororot.
Akaona huyu wanne ni Yesu Kristo.
Akasuwan kisuwan chimongo le Yesu Kristo.
Hata ukiwa kwa moto hata kuacha, hata ukiwa kwa shida hata kuacha, hata moto haitakuangamiza.
Ile nyono mapsteni kewirchi ma. Hata kemi kambelenya mapsteni nye. Ame unyari linya makong.
Chenye unapitia leo, nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu hawezi kuniacha, na mimi nitamrudia hata dunia ikitetemeka, mimi nitamrudia Bwana kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu hawezi kuniacha.
Joiwere ye. Omacha akilinyi. Le mapstena ninye tororot. Hata kapotan ngunya. Lomulonjina chotion. Ombo wolo kanate tororot. Mapstena ninye tororot.
Hata mambo ya siasa ikikuja, Mungu hawezi kuniacha.
Hata ngala siasa. Atikapka. Mapstena ninye tororot.
Siasa inaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha.
Hata kawar siasa mapsteni nye tororot.
Nataka nikwambie, mimi nitamrudia Bwana.
Kamwa lomulonjina chotion.
Moyo wangu utabakia imara kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Le yonga mukula unyan. Ombo wolo. Ombo wolo kanate tororot.
Na jambo la tatu, moyo wangu utabakia imara kwa sababu Mungu
Ng'olyone yobo somok. Yonga mukula unya lenyoni. Ombo wolo tororot nyan.
wangu ni Mwokozi.
Tororot nyan. Nyine yona sarunin.
Ataniokoa kutokana na dhambi, ataniokoa kutokana na wivu,
Sarne nanu woku. Sarne nanu sasta.
ataniokoa kutokana na mawazo mabaya.
Sarne nanu yinde kinonu tewat.
Nataka niwaambie, kila mtu ako na kinonda yake.
Tinge to changa tugul moyenyi.
Wengine kinonda ni uongo.
Kena ngon mo nyoba kita ka putinten.
Anasema uongo mpaka siku hizi hajui tofauti ya ukweli na uongo.
Ng'olon na putinten na mengta nye sisin nyoba putinten ngoman.
Umewahi jua mtu muongo mpaka anakuuliza chenye alikuambia jana kwa sababu amesahau.
Kesuwenyi chichale Putin le wo kakalaita kou nonu nyi ng'alecha kamwa nyinde mutu nyobo konyu.
Ndio aanze Putin ya leo.
Ya Putin nyobo aswan.
Lakini Mungu ni Mwokozi.
Tororot kusorunin.
Anaokoa watu kutokana na uongo, anaokoa watu kutokana na wivu, anaokoa watu kutokana na tamaa, anaokoa watu kutokana na mawazo mabaya, hata tabia ambayo haimpendezi Mungu.
Soruno bi tororot putinten. Soruno bi sasta. Soruno bi burchin. Soruno bi tororot ng'al chorat. Ambo topchin chomacham mulo nyobo lomi tororot.
Mimi nitamrudia Bwana hata dunia yangu itetemeke.
Omulonyi naye chotion. Hata kapotan ngunya.
Mimi nitamrudia Bwana kwa sababu yeye ataniokoa.
Omulonyi naye chotion. Ambo lo sorwani nyinde.
Ataniokoa kutokana na dhambi niliyotenda na hata dhambi ambayo Nimetenda na dhambi ambayo nitatenda.
Sorne nanu wokicha kiagan. Ata ng'oki chokiakan. Ngo ng'oki chotoke.
Yeye ni Mwokozi.
Nyinde yole saruni.
Waanglikana wanasema wamwendea Yesu atuokoe, kwa sababu yeye ni Mungu wa kipekee.
Kole chi nyowechini Yesu. Nyakisarwech. Ombowolo nyinde kitoror nyopo man.
Tumwendee Yesu kila siku.
Wechino Yesu osich walawan.
Wakati dunia yako inatetemeka, hapana kimbilia mwanadamu, kimbilia Yesu, na Mungu anaweza mambo yote.
Ati kapotan ng'unying'u. Merup kiptang'emit. Rupchino Yesu. Amu kanyinde ng'al lowur.
Jambo la pili, kwa nini nitamwendea Bwana?
Ombo be nyone nyowechino na chotion.
Dunia yangu ikitetemeka, nitamwendea Bwana kwa huduma yake.
Otini kapotan ng'unyinyan. Owechina chotion ombo achaitanyi.
Na jambo la kwanza Daudi anaandika kwa Zaburi hii, nitamwendea Bwana kwa kumwimbia.
Ombo ng'olyon kikir Daudi chebo tai. Lowechina tororot tosalan.
Na nitamwambia nitamwimbia hata dunia yangu ikikuwa imetetemeka.
Osalan nyotumchinan. Ata kapotan ng'unyinyan.
Kuna wimbo moja iko kwa tenzi,
Ombo mi tum nyomuo matenzi
nionapo amani kama shwari,
le orosan kalya le nyo mitoni kamata.
ama nionapo shida,
Atotino konyorwa kamalelya.
kwa mambo yote umenijulisha
Kole ng'al lowur to porwanin.
ya kwamba ni salama rohoni mwangu.
Le mi mukuleunya kalya.
Mtu aliyeandika zaburi hii, wimbo huu,
Nyine keke yone kikir tumoni.
siku moja alikuwa anatoka pahali panaitwa Amerikana,
King'uno wolo lenda Amerikana.
na alikuwa anaenda pahali panaitwa Britain.
Kiwete koro Britain wolna.
Na unajua huko wanaenda kwa maji,
Akibete wolon mi poi wolni.
yaani kuna gari ya maji wanapitia meli.
Mitoni meli nyo wero nanam.
Na anakuambia kama hujui kuogelea kama mimi usiende kwa maji.
Kamwa le atomeng'itenye chi we obo barak lani mewe poi.
Wangapi kati yetu wanajua kuogelea kwa maji, swimming?
Ng'o chi nyomuko we obo barak atwa ale puserion le.
Mimi naweza ogelea tu kwa karaya peke yake,
Lenda ng'ata ilani karaya wechara moyo.
lakini ile ingine apisten hiyo siwezi hiyo.
Njo ale lalo wiche wirto murtino bo moweta ta werolona.
Lakini kama unataka kusafiri kwa meli, afadhali ujue kuogelea, inaweza kuzama.
Ato iwe o meli no e kei ingit lo we atotep.
Sasa siku moja huyo lawyer, alikuwa lawyer,
Kale kiloya chichoni.
akataka kwenda Amerikana, akataka kwenda huko Britain na bibi yake
Kole kiwete kole Britain ko nyondenyi.
na watoto.
Ngo monekwa.
Walikuwa wanaenda likizo.
Peto nyu chane peto kiyere kolo peto kumumo.
Lakini siku moja ndio waende, kazi ikatokea ya dharura,
Sasa konga atakaba. Komutu kasi nyi nyopo lawel.
na yeye ikabidi aage bibi yake na watoto waende, yeye abakie kwanza, atawafuata.
Kilenji ye nyu monecho anya ando chile akwa no molo mi kasi yo karatana no tarupwa kwa leti.
Sasa akawaaga.
Kilenji apecho kiyen sara.
Sasa meli ikaenda.
Kuwo meli.
Meli ilipofika katikati ya bahari
Atakerelya nyu meli lalo kweno.
ikatingizwa,
Kilenyona ketimtim.
na hata hiyo meli ikazama.
Korota meli nai nanam.
Watoto wake wasichana watano
Monechi chole tip nyole mut.
wakamezwa na maji,
Kana kou nanam.
na ikabakia bibi yake peke yake ndio akaokolewa.
Kile kokonyondenyu nginyo kakisir.
Na yeye alipofika, bibi yake alipofikishwa Britain, akaandika telegram.
Otine kerel konyone kole Britain. Koker.
Kitambo watu walikuwa wanajua telegram, wale wazee kidogo.
Kole kikir biik cho kitang nyole na telegram.
Kama boy hapa alikuwa anajua telegram.
Nget ponyo mi telegram.
Walikuwa wanaandika, hata Baron aliona hiyo.
Inda kesoko maron tokol.
Hata saa zingine Ripotolim aliona.
Ribotoli. Labda kesoko ribotolim.
Na saa zingine wengine wachache.
Abi chong'it.
Telegram walikuwa wanaandika come sick, full stop.
Kole nyone lawel aketekakar.
Haujui ni nani mgonjwa, kwa sababu kila neno ulikuwa unalipia.
Mengin ye chi lo ng'o nyini kerate. Kilenyon ng'olyon age tugul kelipanoi.
Na sasa huyu wakaandika kwa telegram,
Koker chon mo telegram.
saved alone, nimeokolewa peke yangu.
Le kakisarwanin ngit.
Yeye akasema nimeokolewa peke yangu.
Lanyo nyo kakisarwanin.
Na yeye alipopokea hiyo telegram akajua ni ile meli ilipata ajali na ni bibi yake ndio ameokolewa peke yake.
Otini kanyor yenyu kalechata. Kisowu chichai yenyu waranyan le meli nayo kikinyoru ajali kikururta wolo kakisir kameta mondanyi.
Na yeye akapanda meli yenye inafuata,
Karapa nyinde meli nyoruptoi.
na dunia yake imetingizwa.
Keba nabo relu kweno ketim tim.
Watoto wake 5 wamekufa.
Mone chichale mut ime.
Akaambia pilot wa hiyo meli,
Komwochi chabo meli le.
akamwambia ukifika penye watoto wangu walizama uniamshe.
Atotini kilenji wen orwa kite totini kore la takerurta monechan ing'etande.
Unajua kama angekuwa kwa kina rafiki yangu Masiuha hapo,
Anda kemite korome ile mashua.
wangesema sijui huyu mtu anataka kujirusha ndani ama nini.
Katamwa la yowe tamwa chichi lo boru take monechano munga chichi mara chichi kutorendoke kurutyoke tini nyandane.
Sasa yeye huyo captain akabakia tu kwa meli.
Kataba chicha meli nai.
Walipofika hapo akaenda kwa room yake akagonga.
Kowo tale rum na kirwo chicha kukongan.
Akamwambia tumefika hapo, twende nikuoneshe.
Kikerele cha takerurta moneku. Nyono borun.
Na unajua walipofika kwa maji, akaonesha ni hapa ndio watoto wako walizama.
Otini kereta mi pau. Kemwochi lo yote kerurta moneku.
Dunia yake ilikuwa imetetemeka,
Kele nyona kepotan ng'unyinyi.
lakini akaimba wimbo, nionapo amani kama shwari,
Kole kasuwa kalya wena ata kamitoni kalya chole.
ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha ni salama rohoni mwangu.
Ata konyorwa kambalelye. Ombo ng'al lowur kiborwaneni kole kalya.
Dunia yako ikitetemeka, imba,
Atotini kepotan koreng'u mang'eng'u.
imba.
Tuma.
Na nataka nikwambie, ukiimba ndio wewe utaanza kupona roho yako.
Otini ketumanyi. Kese mukulaunyinyi yeye.
Nataka niwaambie, dunia ikitetemeka, kitu cha kwanza, fanyia Mungu huduma, imba.
Lenyona ato nyobo tai topotan ng'unya sala tororot tumchino.
Namba 2, wakati dunia inatetemeka, huduma ingine ambayo utamfanyia Mungu ni kutumia kipawa ambacho amekupea.
Nyobo deng. Otini kapotan ng'unya. Boisien robondoni kakonin yinde.
Ukiangalia msichana mdogo ameimba hapa,
Kasuwecha monung nyole ten nyoman kamei kotum.
yeye hiyo kipawa atafika naye mbali.
Lenyona bo tumate nyare lo lou.
Tumia kipawa ambaye Mungu alikupea na utapata amani.
Tuma boisien robo. Tuma ari boisien tororot tenyoru kalya.
Kama wewe ni mhubiri, hubiri.
Kechomte inam tena.
Kama wewe ni mwimbaji, imba.
Atokechi tumin tuma.
Kama wewe unaomba, omba.
Atokechi soin saga.
Nataka nikwambie, wakati dunia inayumba yumba, tumia kipawa ambaye Mungu alikupea.
Atomi ng'unya kitamasai. Boisien robo nyoni kakonin tororot.
Na ukitumia kipawa ambaye Mungu alikupea, Mungu atakupa amani, na atakupa amani ipitayo fahamu zote.
Matoni tokeboisien robo nakonin tororot. Konin tororot kalya. Konin kalya nyotulai kinotu lapai.
Jambo la mwisho, wakati dunia inayumba yumba,
Ng'olyon nyobo saram. Atini kapotan ng'unya.
nataka nikuambie, jitolee shukrani mbele ya Mungu.
Konuna sorot ng'utana tororot.
Wewe jitolee shukrani mbele ya Mungu.
Tatena sorotana tororot.
Biblia inasema katika Wafilipi 4 mstari wa 4,
Atoni le Wafilipi 4 ketor 4.
furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Ong'erekena matau tororot tenosi arusata ngolo.
Na upole wenu ujulikane kwa watu wote,
Akany kirumu tolosio nyobo bila wur.
kwa maana Bwana yu karibu.
Ambo lo lekite chotyon.
Musisumbuke kwa neno lolote,
Mosusa ke ng'al chomi ng'unyino.
bali kwa kila jambo, kwa kusali, kwa kuomba na kushukuru, haja zenu zijulikane kwa Bwana, na Mungu atawapa amani ipitayo fahamu zote.
Ombo ng'olyon anga tugul. Kesal akesal akeyok tororot soro. Machata tororot kung'uto toromachut kobwa. Koninyi tororot yanu kalya nyokituloi.
Wakati dunia inatetemeka, shukuru Mungu na Mungu atakupa amani.
Atoni kapotan ng'unya. Yokino tororot soro. Koninyi tororot kalya.
Hata wakati dunia inatetemeka, wakati bei ya sukari imeongezeka
Atotoni potano ng'unya. Kulenyona bei nyobo sukari kitestai kiyet.
na bei ya sabuni imeongezeka,
Bei nyobo sabuni mi barak.
watu wanafurahia ni wale wa kuvuta taba nyogou hawaogingi,
Lenyona chai matabo chai tena mantanyi pau.
hao ndio wanafurahia, lakini watu wa kawaida wanaumia.
Bicha kale bipat wechara kiwong bich.
Sabuni imeongezeka, mafuta imeongezeka, sukari imeongezeka.
Anyino sabuni mi barak. Ng'ang mi barak. Kitesisye sukaruk.
Wakati dunia inatingika, hii ni wakati wa kutolea Mungu zaidi.
Otini kapotan ng'unya. Kale boroinet mara ketonji tororot asin tugul.
Na nataka kusema ya kwamba Mungu akusaidie wakati dunia imetingizwa kiuchumi, bei ya mahindi imeongezeka,
Nyakung'arak tororot. Atotini kakitingisa ng'unya namba uchumi. Bei nyobo mahindi mi barak.
Nataka niwaambie ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa kumtolea.
Boroinete nyo mara keboisiechi Tororot.
Na nasema toa ambaye Mungu ameweka kwa roho yako.
Konune tugun cho kete Tororot mukuloung'u.
Siku moja tulienda kutembelea ndugu moja na tukamwambia hata kama dunia yako inatetemeka, tolea Mungu.
Sasa konga kibeka kirutochi kong'ot. Ata kapotan mang'eng'unyi le ne tane Tororot tugun.
Akasema hii kanisa yenu inasumbua tu sana.
Kile kanisa ngwa susa pich.
Tena hata mimi ni Mwanglikana kutokea nyumbani,
Kile hata komita wale kawacha Mwangilikana.
lakini hawajatusumbua kama hii kanisa yenu, na mimi sitatoa shukrani.
Wala mesusani nye le kanisa kwa. Hata ni mokona seromba.
Tukamwambia tafadhali, saa zingine ukifikiria
Ah non jina sistanga.
utatoa.
Ikoneny.
Akasema mimi sifichi mambo yangu, mimi sitatoa.
Kamwa lo moungwe nyanye ng'alechana mokon nyanye.
Na alikuwa na kuku 400.
Kitinge to kokoro chole pala ang'wan.
Tena alikuwa daktari wa livestock, alikuwa anajua kuchanja dawa kuku,
Yeng'ende nyo kile daktari hata napatiak. Ngen nyinde sakit chokirto korochwei.
lakini akakataa kutolea Mungu shukrani.
Kamwa lo motanna toro soro.
Akasema hii vitu ni kwa sababu ya ujuzi wangu.
Kele tukucha chopo chireyenyan.
Sisi tukaondoka tukambariki.
Kele chiyancha soro wen.
Kumbe unaweza barikiwa na mchungaji na ukose baraka ya Mungu.
Kele muka mchungaji kusani wala ikosene nyobo Tororot.
Na kweli, ingawa tulimbariki, siku 4 baadaye aliamka asubuhi, kuku yote 400 imekufa.
Yenyu hata kikisoenecha osisyo le ang'wan. Kele ang'ete kwono tang'och kokoroche le 400.
Na kitu ambacho akakuja kutukumbusha kanisani, akasema sitarudia tena kukosa kutoa shukrani,
Keng'unon wechopo kanisa. Kele wechara molimanye nabo mangu Tororo.
kwa sababu vitu vyote ni vya Mungu na akitaka atachukua.
Kumbe tukul lowur po Tororot. Kile nyona tokamache Tororot kumuka kichenge.
Hata dunia yako ikitingika namna gani, hata ukikosa nini, usikose kushukuru Mungu.
Hata kapotan mong'wanyoninyo. Hata kararta ne. Mekany kirarta menyoru hata swana.
Hata leo, hata chenye unapitia leo, lete shukrani zako mbele ya Mungu.
Hata chokewereny. Ibune soro chole chekutau Tororot.
Jambo la mwisho, nataka niwaambie jambo la kwanza.
Ng'olyon nyopo sorom.
Nimesema dunia yangu ikitetemeka,
Kamwa nyopo tai lo topotan mung'unyinyan.
mimi nitamwendea Mungu kwa sababu ya vile alivyo.
Kile nyono owestechinane chotyo le woni kalata.
Jambo la pili, nitamwendea Bwana kwa huduma yake.
Nyopo odeny. Owechinane chotyon. Omba che nyole nyenyi.
Na jambo la tatu, nitamwendea Bwana kwa sababu yeye ni mshindi.
Ng'olyone nyopo stima. Owechinane chotyon ombowolo rintoin.
Akasema
Kole pung.
maadui ambaye walikuwa ni Moabu,
Pung. Chokile bibo Moab.
Edom na Wafilisti, Mungu amewaangamiza.
Biich chokibo Edom. Ngo Wafilisti. Wonye Tororot.
Mungu ni mkubwa kushinda shida zetu.
Wonye Tororot kamalerut kacho.
Mungu ni mkubwa kushinda maadui wetu.
Lenyona awes Tororot kisiri.
Wakati dunia inatetemeka, nitamwendea Bwana kwa sababu yeye ni mshindi.
Atoni kapotan ng'unya. Owechinane chotyon. Ombowolo rintoin.
Yeye ameshinda dhambi, ameshinda shetani, ameshinda magonjwa, ameshinda kifo, na yeye ni mshindi.
Kirinta ngokung. Kirinta onyet. Kikirinta semeut. Kirinta meet. Nyinde kirintoin.
Na hata leo tunalete huyu Mungu ambaye ni mshindi.
Hata swanete kibune ya chotyon nyole rintoin.
Tunahubiri habari njema ya Yesu ambaye ni mshindi.
Kiomtonecha ng'ala Yesu nyole rintoin.
Haijalishi nini imetingiza moyo wako,
Merupa nyele ne nyotimtima mukulowung'u.
haijalishi nini imetingiza dunia yako, moyo wako ubakie imara.
Merupa nyele ne nyokinge. Nyekuyo mukulowung'u.
Simama kwa maombi, moyo ibakie imara, kwa
Longena sou. Nyekuyo mukulo lasin. Ombowolo.
sababu Mungu ni mwaminifu, kwa sababu Mungu ana huruma, kwa sababu Mungu ni Mwokozi.
Ombowolo. Ombowolo kanate Tororot. Tingeta Tororot kisionot. Tororot kisaruni.
Jambo la pili, hata dunia itingizike, endelea na huduma ya Mungu, endelea kuimba, endelea kutumia kipawa na endelea kutolea Mungu shukrani.
Ng'olyon nyopo odeny. Hata kapotan ng'unya. Tasata kokasi Tororot. Tasata sala Tororot. Tasata boisien robwondeng'ung. Tasata kikine Tororot kaborostinenyi.
Na jambo la mwisho, hata dunia itetemeke, moyo wako ubakie imara kwa Bwana, kwa sababu yeye ni mshindi.
Ng'olyon nyopo sorom. Hata kapotan ng'unya. Nyokutopo ng'unyi Ombowolo nyinde kirintoin.
Na hata kama umekuja na changamoto leo, nataka kuomba pamoja naye.
Hata ketiketa kole kamalerut.
Hata kama ni ugonjwa, yeye ni mshindi.
Hata kami kichurut.
Hata kama ni shida ya nyumbani, yeye anaponya.
Hata kami kamalerut kole kakumute.
Hata kama ni kulemewa, yeye anaweza.
Hata kami
Na Nataka kuomba pamoja nawe siku ya leo ya kwamba Mungu anaweza.
Omacha soe kwa ye. Lemito nito
Na ukitaka niombe pamoja nawe, simama penye uko.
Ato imiten yete mara kesoe tugul konyi ing'et keyongo.
Nataka tuombe pamoja nawe.